Kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania Dr. Ladislaus Chang'a amebainisha hayo wakati wa mkutano wa baraza la wafanyakazi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ambalo linafanyika hapa mjini Morogoro, lengo hasa likiwa ni kujadili mambo kadha wa kadha ikiwemo bajeti ya mwaka 2024-2025.
Afrika Mashariki na Kati ni nchi chache ambazo zina rada moja, mbili, hakuna nchi yenye rada zaidi ya tatu. Sisi tutaenda kuwa na rada saba. Kuna rada Banguro ambayo inaenda kufanyiwa rehabilitation, lakini tuna rada Mtwara, tuna rada Kiseke Mwanza, tunakamilisha rada Kigoma na rada Mbeya, na tutakuwa na rada Dodoma na rada Kilimanjaro. Jumla tutakuwa na rada saba. Mathalani rada ya Kigoma itakuwa inaweza kuona maeneo makubwa na nchi yote ya Burundi. Katika ushirikiano wetu pia tunafanya utaratibu wa kusaidia nchi zingine. Kwa hivyo hii rada itaweza pia kuwasaidia wenzetu wa Burundi katika kuimarisha uangazi na kutoa tahadhari ya matukio ya hali mbaya ya hewa. Na tayari tunaendelea na hayo majadiliano. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuendelea kushukuru sana. Tunaendelea kujipanga na namna gani tunaendelea kutumia vizuri hii miundombinu ya rada. Lakini kwa sababu ya uwekezaji huu mkubwa wa rada, Shirika la Hali ya Hewa Duniani limetupa sisi Tanzania dhamana ya kuandaa mafunzo ya rada kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Najua hali yenu ilivyo na mnajua mfanye kitu gani. Nachowatakia katika kikao hichi ambacho mimi sitokuwepo, kazi yangu ilikuwa ni kuwafungulia mfanye kazi, mjadili kwa ufanisi wake, msifiche yale mnayoyajua, wala msilaumiane. Katika kutenda hakuna kulaumiana.
Pamoja na mambo mengine, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inaendelea kuwasisitiza Watanzania kuchukua tahadhari kutokana na hali ambayo inaendelea duniani hivi sasa, ambako wameeleza kuwa bado ongezeko la joto litazidi kuwepo, lakini athari nyingine za mabadiliko ya tabia nchi bado zitaendelea kuwepo. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.